Kumtumia mama yetu wala mke wetu. Utatuma 500,000, 50,000 ndio uwezo wako. Ukituma milioni 1 unakatwa 10,000. Ukituma 50,000 ambayo wewe ndio mwenye uwezo nayo unakatwa 3,000. Piga mahesabu katika milioni 1 inaingia 50,000 mara ngapi? Inaingia mara 20. Mara 20, 3,000 mara 2 ngapi? 60,000. Wewe ndio unayetoa kodi kubwa, lakini kodi yako haina faida na wewe. Tuwajibike jamani, ndugu zangu, tubadilike. CCM imeshachoka. Mama Samia anasema akipata madaraka siku 90 ataondoa kodi za maiti. Mtambo huu umetengenezwa na wao. Kila mwezi baraza la mawaziri linakutana chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan. Anapanga nani? Kama umeshindwa miaka 4 hivi hizi siku 60 wewe zitakufaa nini? Kama umeshindwa miaka 62 hivi siku 90 wewe zitakusaidia nini? Tuache kuongopewa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi inapiga mziki kulingana na wakati tulionao. Leo tuwapigie mziki gani wacheze, kesho tuwapigie mziki gani wacheze. Sasa tunapigiwa mziki wa kudanganywa na kuongopewa, mwisho wa siku tutawachagua, hali itakuwa hiyo hiyo. Nitoe mfano mmoja ndugu zangu. Chama cha Mapinduzi kimetufikisha katika hali hiyo. Kuna mfungwa mmoja alifungwa katika jumba ambalo lina geti yake ina nondo. Aliyemfunga alimwekea mkate mbele na funguo. Katika kumpima akili, kumwachia vitu hivyo, yule mfungwa akawa anapambana aupate mkate eti kwa sababu ana njaa. Aliacha kupambana na funguo ili afungue aondoke akatafute mkate kwa hiari yake. Ndivyo inavyotufanya CCM. Tumekaa miaka 4 karibuni na miezi 8, tuna mashaka makubwa. Leo wanakuja wanatupa 20,000 20, hakuna wengine, ndio hawa hawa. Jamani, tuna matatizo gani? Hivi kweli hali hii ya Mungu yetu sisi wenyewe tunamuongopea Mungu wakati mikono inaamua ya kwetu sisi wenyewe? Mimi ni mtiania wa udiwani kata ya Jibondo, na hapa siku nitakayoapishwa nikiingia halmashauri itakuwa agenda yangu ya kudumu, wenye viti wa vijiji walipwe kama anavyolipwa rais, kama anavyolipwa mbunge, kama anavyolipwa diwani. Lakini tukienda katika nafasi hiyo hiyo, kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa kitaifa ni rais wa nchi, ana mshahara na posho. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa ni mkuu wa mkoa ambaye si mwanasiasa, lakini tunaongopewa ni mwanasiasa, analipwa mshahara na posho. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ni mkuu wa wilaya, anaambiwa si mwanasiasa, kumbe nao ni wanasiasa, analipwa mshahara na posho. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kijijini ni mwenyekiti wa kijiji, analipwa nini? Narudi pale pale, hawa watu wana akili? Ufinyu huu wa akili haukutengenezwa na CCM? Hivi hata sisi wenyewe hatujitambui kama hii hali haiko vizuri? Waheshimiwa, nikuombeni sana, tarehe 29 mwezi wa 10, kata ya Kilindoni, mwekeni kaka yangu maarufu Shubu. Hakuna asiyemfahamu Mafia hii, hakuna asiyemfahamu hapa Kilindoni. Katika nafasi ya ubunge hapa nitatambaa kidogo, mheshimiwa mgeni rasmi unisamehe. Nchi imepata huru, mbunge wa kwanza alikuwa Bititi Mohamed, alikuwa ni mbunge wa jimbo Mafia na Rufiji. Mbunge wa pili alikuwa marehemu Akibalali. Mbunge wa tatu alikuwa Abdul Masiku. Mbunge wa nne Kibau. Mbunge wa tano Buji. Mbunge wa sita Dau. Mbunge wa saba Kipanga. Tujiulize, katika wabunge wote hao waliokaa jimbo la Mafia, mbunge gani alikuwa na uchungu? Mbunge gani alikuwa anawafikia wananchi wa Mafia kama si Kimbau? Tumtafute. Kimbau alikuwa anakaa kijiji hata kijiji, anakesha na wananchi wake, anaanza bweni mpaka Jibondo.
Tafute mbunge yote kati ya hao niliowataja aliyekuwa anafanya hivyo. Na waambieni Bi Zaituni anatosha kwa nafasi hiyo. Juzi nilikuwa namtafuta kwa njia ya simu, nikampigia mumewe. Mumewe ananiambia huyo mtu kwa maziko kama Israeli. Maana yake hakuna maziko yanayomkosa. Maana yake hakuna shughuli ambayo yeye anataka impite. Jamani, mnafadhaika nini kwa eti kwa kuwa mwanamke? Tuna mfumo sio mzuri. Kwa hiyo basi niwaombe sana, tarehe 29 pigeni kura nyingi sana kwa Bi Zaituni Alibhai. Tarehe 29 hiyo nendeni sana, liangalieni sana jina la Msukuma. Shamba chafu mpe Msukuma, mzigo mzito mpe Mnyamwezi, shamba chafu mpe Msukuma, visiki vitang'oka. Baada ya kusema hayo, niwaombe radhi kama kuna jambo nimesema limewakela, mimi ni binadamu, munisamehe. Ila kama kuna jambo nimezungumza linawastahili kuzingatiwa na kufanyiwa kazi, lichukueni.